Ya, bila shaka unaikumbuka video hii vizuri eh? Ni ya mwezi wa 8. Ya, ni mwezi wa 8 huu huu, tarehe hii hapa. Hii ndiyo video tarehe 2 Agosti hii hapa. Tarehe 2 Agosti. Mwezi wa 8 huu, mambo yaliyosemwa.
Za misiba ya viongozi kutokea huko, hizo zina yako vizuri, vinginevyo mambo ya kushika moto kwenye hivyo vyombo, na kwa sababu hutokea, tahadhari na kupa tahadhari mapema.
Aha.
Lakini maeneo yenye majina V, D, M kama vile mmefunua haya, na kwa sababu hutokea, tahadhari na kupa tahadhari mapema. Lakini maeneo yenye majina V hizo zinakuja zinakuwa wazi, lakini pia anguko la viongozi kwenye nafasi zao na kuwekwa wengine kwenye hizo. Sina maneno mengi sana, lakini Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema, vyama vikubwa hivi vinavyomulikiwa, kuna watu wanataka kujua mambo yanayoendelea. Chama cha Mapinduzi, mafarakano makubwa yatatokea mwezi huu, alafu watapokea watu wengine wageni, alafu kuna viongozi katika Chama cha Mapinduzi watakaofika mwisho, yani kama vile anaondolewa au anatolewa kwenye nafasi yake, sijajua kwa njia gani, lakini kuna wanaotolewa kwenye chama, wanaondolewa.
Aha. Hiyo. Aha. Amos ya Makala. Ya. Huu nabii huu.
Sasa sijui wanaendelea hayo maeneo, itatokea sana maeneo mengi hivyo.
Haya.
Sina maneno mengi sana, lakini
Aha. Hapo kwenye hiyo kipande tayari umefahamu kwamba alikuwa anatabiriwa nani. Mojawapo ni katibu nafikiri mwenezi wa Chama cha Mapinduzi, nafikiri ameshaondolewa kwenye nafasi yake na kwenda nafikiri nafasi nyingine, tayari ameondolewa kwenye hiyo nafasi kama ilivyonenwa hapo kwenye unabii. Umeisikia vizuri sana.
Chama cha Mapinduzi na chama cha Chadema, vyama vikubwa hivi vinavyomulikiwa, kuna watu wanataka kujua mambo yanayoendelea. Chama cha Mapinduzi, mafarakano makubwa yatatokea mwezi huu,
Sikiliza. Nadhani mmesikia.
alafu watapokea watu wengine wageni, alafu kuna viongozi katika Chama cha Mapinduzi watakaofika mwisho, yani kama vile anaondolewa au anatolewa kwenye nafasi yake, sijajua kwa njia gani, lakini kuna wanaotolewa kwenye chama, kuondolewa.
Aha. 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 Wamekatwa, Wamekatwa. Ni hao waliokatwa.
Sasa sijui wanaendelea, sijui ndio yuko kushindwa uchaguzi. Sasa miongoni mwao ni viongozi, sijajua viongozi wa chama kwa namna gani, lakini kuna viongozi wanafika mwisho kwenye Chama cha Mapinduzi, wanaofika mwisho wanaondolewa ama wanaondoka kwa njia yoyote ile, Chama cha Mapinduzi.
Sikia kwa makini. Aha. Aha.
Lakini pia mafarakano nimesema, lakini tukio la
Aha. Mmesikia maandamano. Maandamano huko Tanga yametokea
kuondokewa na watu, kwa mfano kutoka kwenye hicho chama kwenda kujiunga na vyama vingine, mwezi huu ndio kumekucha kwenye Chama cha Mapinduzi, ndio mwezi wenyewe, sio kwa sababu zingine, bali majira wanayopitia ni majira ya kuachwa.
cha Mapinduzi kama mlivyosikia, cha Mapinduzi. Mmesikia hiyo? Ndio.
Kwa hiyo wanapokea alafu wanaachwa, wanapokea watu then wanaachwa, ili kwa mujibu wa ufunuo wa roho saba za Mungu, wanapokea na wanaachwa na watu.
Exactly. Safi sana. Imetimia. Yes.
Kwa hiyo kuna wanaojitoa kwenye Chama cha Mapinduzi kwa njia gani?
Asante. Asante.
Wewe subiri, utaona matokeo.
Wewe subiri.
Then kwenye chama cha Chadema na wao kuna mgogoro mwezi huu, ingawa si mkubwa hivyo,
Hapo ndio napompendea nabii wa Bwana. Chadema. Ehe.
ila unaweza ukawa pia mkubwa, lakini kuna mgogoro. Lakini pia wanaondokewa.
Ehe.
Wakati huo Chama cha Mapinduzi pia wanaondokewa na kuna msiba wa ghafla kwao na ajali. Chama cha Mapinduzi kuna ajali na msiba wa ghafla kwao, nisahau kuambia kwa mwanzo, waombe dhidi ya msiba na ajali ya msiba ghafla na ajali, ama mtu kupatwa na tukio la ghafla la shambulizi la ghafla kama la kuugua ama kuparalyze ama kwenye Chama cha Mapinduzi kuna shambulizi hilo la ghafla.
Ingawa hiyo bado hatujaisikia, tarehe bado hazijaisha. Hiyo sawa. Hiyo tumesikia kiongozi wa usalama alipata shambulizi la afya.
Lakini Chadema pia kuna hali kama hiyo, yaani kuna tukio la shambulizi la ghafla ambalo
Kama ndio huyo sijui.
kwa CCM kuna hiyo,
Tuache CCM tuende Chadema.
yes, lakini Chadema kuna kufarakana, lakini wakati huo watakuwa wanapokea wageni ama wanapokea watu ambao Walikuwa wameachana nao muda mrefu,
Chadema. Aha. Hiyo hapo Chadema hiyo.
Sijui wameachana nao walikuwa wameenda wapi hao wa Chadema, Yani wanarudi Chadema.
Unasikia kazi hiyo?
Kutoka wapi siwezi ku explain kwamba ni which place are they coming from.
Wanarudi Chadema. Umeona? Aha.
But what I see is that there are some people, those who are coming somewhere, wanakuja kujiunga na Chadema.
Naona watu wanarudi. Ehe. Chadema tena.
Sasa Chadema yenyewe ninachoshangaa ni kwamba wanaonekana hivyo, lakini Chadema wako kwenye mgogoro.
Haleluya.
Sasa sijui wanakujaje kujiunga na Chadema.
Ehe. Ehe.
Mimi sijui, I don't know, but ninachoona roho ya Mungu inasema lazima niseme hivyo, kwa sababu roho ya Mungu inaongea na lazima niseme hivyo.
Aha. Aha.
Watapokea wageni wanaokuja kwao.
Aha.
Sasa sijui wageni kutoka wapi, lakini wanakuja kwenye hicho chama kwa namna yoyote ile, but na lazima niseme hivyo, watapokea wageni wanaokuja kwao.
Sawa. Sawa. Haya. Wapendwa, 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 unaweza ukawa na mashaka na nabii kama huyu. Unaweza ukawa na mashaka na nabii kama huyu. Kumbuka huu ndo unabii ambao nimekuonyesha hapo. Ni unabii wa mwezi wa 8. Unabii wa mwezi wa 8 huo hapo. Unabii wa mwezi wa 8. Sasa unaweza ukawa na shaka yoyote unabii huu, maana ndio huu hapa. Unaona, unabii wa majira ya 8 ilikuwa ni Agosti 2, na tukio la hao watu ambao wamejitoa ndio hilo hapo limefuata hapo Agosti hii. Hiyo hapo video inayofuata hiyo, unaweza ukaona hiyo video inayofuata hapo inakuonyesha wazi tukio halisi lililotokea. Watu 200 wamerudi Chadema, na ni walikuwa Chadema wakaenda Chauma, sasa wanarudi Chadema. Angalia unabii ulivyotimia. Naam, hivi ndivyo inavyothibitisha tofauti ya nabii wa ishara na manabii wengine. Hebu angalia taarifa hii, alafu angalia ni ya lini hii. Hii ni ya siku, ni ya masaa tu, na leo ni tarehe 23 mwezi wa 8. Sasa tutalinganisha na unabii wa mwezi wa 8, tujionee wenyewe hivi nabii wa ishara ni mtu wa namna gani? Ni mtu wa namna gani? Hebu tusikilize.
Tangu nijiunge kwenye chama hicho na kuwa kiongozi, nimekuja kugundua mifumo ya uongozi uliopo ndani ya chama si mifumo ya kikatiba. Yaani baada ya kujenga chama wanajijenga wao watu binafsi ili wapate wabunge, wapate madiwani, kitu ambacho sio utaratibu. Mimi nikaona hapana, siwezi kuchezea jimbo langu la Segerea, siwezi kuingia kwenye kamari, niweke nchi yangu ya Tanzania kwenye kamari ambayo nimezaliwa hapa, nimelelewa hapa, nimekulia hapa Tanzania. Lazima nihakikishe nchi yangu inabaki kuwa salama. Hivyo kuungana na chama ambacho kinakwenda na mfumo wa mtu mmoja, yani kama biashara, imekuwa kama soko. Chama hicho hicho huyo ndio anasema anakwenda kugombea ubunge, lakini huyo ndio anachagua viongozi, huyu mwenyekiti wa jimbo, huyu katibu wa jimbo, huyu nani wa jimbo, huyo ndio anashuka chini kuweka viongozi. Yani hakuna utaratibu wa wanachama kukusanywa, kupewa kadi, kuendesha uchaguzi, wakapata viongozi wa wananchi, kuendesha uchaguzi wa watu tu binafsi, kwamba nimeamua wewe kuwa mwenyekiti unakuwa, wewe kuwa katibu unakuwa mwenyekiti wa jimbo, akishuka chini sasa wewe mwenyekiti leo. Huyu ndugu yangu hapa John Francis ametoka kuongea muda si mrefu, ndiye alikuwa mwenyekiti wa kata ya Kinyerezi, lakini walipoamua tu binafsi wakashuka chini wakasema hapana, mwenyekiti wa sasa hivi sio huyu, atakuwa timu. Huo sio utaratibu na sijazoea kuona hivyo hata nikiwa Chadema. Kwa hiyo nikasema kutokana na mazingira hayo siwezi kukubali kwenda na hali hii. Yaani bora tuendelee, hata kama atakuja mtu mwingine ambaye ametuongoza kwa mara nyingi, aendelee kutuongoza, kwa sababu watu wanasema zimu likujualo halikuli likakwisha, halikuli likakwisha. Kwa miaka 10, miaka mingapi, basi hata huku kama Chadema haitaingia na kama pata kuwa na chama kile cha upinzani kitakachoingia, basi ni bora hata huyu aliyopo apite tu atuongoze, tusubiri 2025, tusubiri 2030 kwenye uchaguzi ujao, kama Chadema itaingia tutaweza kupata viongozi sahihi. Hivyo ndugu waandishi wa habari, mimi leo nimeamua kurudi kwenye Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini kikubwa zaidi nimekuja kuomba radhi. Naomba radhi sana viongozi wangu wa chama, nilichofanya haikuwa sahihi. Niliondoka bila kutaka kuelewa. Nadhani ningekaa na viongozi wa chama nikauliza, ningeeleweshwa vizuri.
Wow.
Lakini sababu sijaeleweshwa, basi nikaamua kuondoka Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuingia kwenye chama cha Chauma bila kujua.
Wow.
Niliamua kuacha mke na kwenda kuoa bila kuangalia tabia za huyo mke mpya. Kwa hiyo kilichonikuta nakijua mwenyewe na vitu vingine nimekosea.
Yeah.
Naomba viongozi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo mnipokee kama mtoto wenu.
Haya.
Niwaambie viongozi wa Chauma.
Yeah, hiyo ni masaa 5. Kumbuka ni taarifa kutoka peji mbalimbali na zinathibitisha unabii. Yeah, kumbuka nilisahau tarehe kidogo. Leo ni Agosti 26 kama ulivyoona hapo. Agosti 26 kama unavyoona hapo leo hii. Unabii ulizungumzia kwamba Chadema itapokea wageni ambao waliwaacha mwanzo, alafu watakuwa wanarudi, yaani watu ambao walikuwa nao wakawa hawapo. Ukisikiliza unabii vizuri utagundua kwamba nabii wa ishara kwa kweli ni nabii wa kipekee, umfananishi na manabii wengine, yaani ananyoosha maelezo. Yaani kwa ujumla nabii wa ishara ni roho nyingine kwenye masuala ya kinabii. Jumla ya wanachama 200 warudi Chadema. Kumbuka ni masaa 3 yaliyopita hapa ninavyocheki leo tarehe 26, right? Sasa yeah. Sasa jaribu compare na unabii ambao ulitoka mwezi huu wa 8 tarehe hii hapa ambayo nimekuonyesha pale.